Documents.
Na mtazamaji, na sekta ya madini nchini inatarajiwa kuimarika baada ya washikadau na viongozi wa serikali kukutana kwenye warsha ya kujadili changamoto na baadhi ya mapendekezo kuhusu jinsi ya kuimarisha soko la madini kwa wachimbaji, wauzaji na hata serikali. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka maeneo ya Voi.
Na wachimbaji wadogo wadogo wa madini katika kaunti ya Taita Taveta, vile vile pia wanunuzi na wauzaji wa madini haya hivi leo wameweza kukutana katika warsha ya kuweza kuzungumzia baadhi tu ya changamoto zinazokumba sekta hii na vile vile baadhi tu ya mapendekezo yao kwamba wafanye vipi ama serikali ifanye vipi ili kuimarisha sekta hii. Na sasa tutakuwa tunapata kusikia kauli zao kwa viongozi na pia kwa serikali.
So if we say that I'm going to pay my royalty tax, sasa if I come, my royalty tax will be my proof of sale. And then tutakutana na serikali at the end of my income tax. But now it will make easy business easy. Someone says that if I come to your ground, okay, hii 3% tunaweka kwa hii biashara ya hii jiwe, itakusaidia we na inisaidie nini? Mimi. But we have to make it very attractive. Si ati sababu watu wanaingia kwa system and then government wants to increase.
Do you know what is down there? Zaidi ya 100 ni nini kuko ndani? Do you know what is there? Can you go beyond 100 meters? Wewe unaweza kufanya hivyo? So what if government comes, decides to go even dig a shaft ya mita 500, then it explodes na muone kwamba kuna kitu huko chini. Won't you go down there? Si utaenda? If you go to the gem fairs around, there is no tsavorite. Hakuna. Tunajivunia kuhusu tsavorite na haiko in the market. It's not there. If you go to Hong Kong, you will find a lot of blue stuff. But green ni ngapi?
Alafu kumbukeni, hii biashara yetu hamtupatii license. Hii biashara yetu is the most risky business in the whole world. Enda kwa any insurance company, sema unataka insurance for mining, atakwambia, "No, thank you, we don't want your work." You know why? Some people are working 200 meters underground. Mnataka mtu apige baruti, ile miamba ni ngumu, bana Mito, unajua, bana Job, unajua. Alafu mtu ataingia hiyo shimo apige baruti, anything happens. Why is it people smuggling? Tanzania unapata baruti kutoka Tanzania, baruti inaletwa hapa. So watu wanafanya barter trade. We have been crying and crying and crying and crying mpaka tumechoka. Mtupatie magazine, wekeni magazine mahali watu watumie.
Changamoto ambayo wachimbaji wako nayo kwa sasa ni changamoto tatu. Ya kwanza ni equipment ya kufanya production. Ya pili ni finances, kwa sababu wachimbaji wengi hawawezi enda kwenye banki ama benki kuitisha hela za kufanya mining. Ya tatu ni market access. So what tunataka kufanya katika hii center ni kuensure, number one, that miners wako na market access. Na hii center ina provide the platform ya kuwa allow wauze mawe yao openly. So what we expect in the next 2 days is, after this, we hope to do these frequent market days and miners can come to the center and sell their stones. And that is why you are seeing booths.
Sasa sisi kama watu ambao wanafanya hii kazi ya madini, wanabiashara, tunalinda hii kazi kwa sababu tukishirikiana na serikali, kwa sababu hapa nyuma hivi tuko na maabara ya serikali ambayo inapima. Tuko na booth hizi standing booth ambazo zimewekwa na serikali tumechukua hapa. Sasa ukikunja kwa booth yangu hapa nikuuzie njiwe, kabla hujalipa unaenda pale kwa maabara unathibitishiwa kwamba ni njiwe halali, alafu unakunja na ile ukiwa umethibitishiwa kwamba ni njiwe nzuri, unakunja unalipa, unaenda.
Kwa hivyo upande wa marketing ndio imebaki, na wito wetu hasa hasa kwa wenzetu wa sekta ya utalii ni kwamba Taita Taveta imejulikana sana kama lango kuu la kuingia Tsavo East. Sasa wageni wengi huwa wakitoka Mombasa, Nairobi, wakija hapo wameenda kuona wanyama kule. Lakini sasa kuna kivutio kingine ambacho ni hapa Gemstone Center. Wageni wakija pia waletwe huku. Vile Nairobi huwa kuna Masai Market na nini, Sasa wageni pia wakishaona ndovu, simba kule, jioni waje hapa ama asubuhi waletwe wanunue pia gemstones.
Ndio kauli za washikadau wa madini katika kaunti hii ya Taita Taveta, wakiwa na matumaini kwamba endapo serikali na viongozi kwa pamoja wataweza kutekeleza baadhi tu ya mapendekezo yao, kwamba sekta hii itaenda kuimarika katika swala zima la kuweza kubadilisha maisha yao na vilevile pia kuongeza kipato kwa taifa. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kutoka kwake Hezron Kimari, maeneo yale ya Taita Taveta, turejee hapa studioni.